Kwa kweli wanasema hivi, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo mimi kama Karim Mandonga mtukazi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wanadamu walivyopata upeo wao kukuona, na Mungu amenisaidia nimefika Muhimbili, na kile walichokuwa wakiamini nadhani nimefika hapa kusadikisha zaidi kupima afya yangu. Kwa hiyo sina mengi ya kusema zaidi hapo, tuangalie tu majibu yatakayokuwa. Mwenyezi Mungu atuweke baraka kwa haya yanaendelea mbele.
Karimu, nje ya vipimo binafsi unajisikiaje kwa sasa mwili wako?
Mimi mwili kwangu najisikia vizuri, siwezi kuongea mabaya, na pia natoa support kubwa sana hata kwa waandishi wa habari waliokuja. Natoa support kubwa kwa katibu wa chama cha ngumi, natoa support kubwa kwa Dr. Khadija wa ambao wa TPBRC ambao yuko kwenye chama cha ngumi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku kama ya leo kufika maeneo kama haya kuja kupima afya yangu. Sina mengi ya kusema zaidi hapo, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tu.
Sawa, Karimu, pole na tusubiri majibu ya vipimo.
Asante sana, nashukuru kwa hilo.
Okay. Karim Mandonga wanasema kwenye mechi yake, nakumbuka tarehe 29 mwezi uliokwisha alicheza mechi yake ni Mwanza, eh? Alipata KO. Baada ya kupigwa KO, kuna sheria zetu za ngumi za kulipwa Tanzania kifungu cha 413 wanasema bondia yote akipigwa KO lazima tufanye physical examination, ambayo Mandonga alishuka kwenye ring, tukamwangalia hali yake, nikamuuliza maswali yangu kama daktari, nikamwona yuko fit, lakini nikapeleka taarifa commission. Wanasema after 6 tunamsimamisha miezi siku 45 ambao ni miezi 6. Ni mwezi mmoja na wiki mbili. Lakini tukaona haitoshi kwa sababu sheria inasema tumsimamishe, lakini kabla hujamsimamisha masaa 24 alikuwa nimefanya physical examination, inabidi tufanye tena vipimo vya MRI ambapo kwa Mandonga tukampa wiki 6 kusudi mpaka akamilishe vipimo vya MRI ndio kusudi aweze kucheza mapambano yake mengine. Kwa hiyo tulivyofanya hivyo, kwa hiyo tumeamua leo kumleta Muhimbili kuhakikishia jamii na kujua afya ya Mandonga. Yeye ni binadamu, mimi kama daktari, kuna effect kwenye ubongo, anaweza kupata maconcussion, anaweza kupata vitu vingi. Kwa hiyo leo tumekuja kukamilisha vipimo vyake. Ila nachoweza kuambia waandishi wa habari kuwa kesho majibu leo tumepima saa hizi jioni, ila kesho majibu ya Mandonga tutayapata kesho saa 9 mchana. Nitawapeni taarifa kamili kuwa Mandonga yuko sawa kuendelea na mapambano au kuna effect yoyote amepata kwenye ubongo. Kwa hiyo siwezi kutoa majibu ya aina yoyote leo. Kikubwa nachosubiri majibu ya kesho, ninaweza kuwakamilishieni kuwa Mandonga atafungiwa au Mandonga ataendelea tena na pambano la Zanzibar kama litakuwepo au halitokuwepo.
Sawa, ufafanuzi kuhusu kipimo cha MRI ni kipimo cha aina gani, anafanya nini na nini?
Okay, kipimo cha MRI tunaangalia kuangalia ubongo kwa sababu kuna kipimo cha mwili na cha kwenye ubongo. Kwa hiyo hapa tunaangalia kwanza ubongo wa Mandonga uko kwa staili gani, kuna effect au hakuna effect. Kwa majibu ya kesho kuna vitu vingi vinapimwa kwenye ubongo. Kwa majibu ya kesho yote nitawapeni taarifa ikoje. Siwezi kuliongelea lolote sasa hivi Mandonga na nini. Asante sana.
Kwa upande mwingine
Unaona niko pembeni na Mandonga hapa leo, unamwona mgonjwa kwa amekaa pembeni kimya leo. Leo amepoa kabisa, sio Mandonga tulomzoea.
kwa upande mwingine dokta, nigusie tu hili. Tunajua hospitali ya Muhimbili ndio hospitali kubwa, lakini pia wewe ni dokta.
Ndio. Ndio.
Pengine mmeangalia nini hasa mpaka kufika hapa Muhimbili na sio hospitali nyingine?
Sheria inasema kwa sababu ngumi za kulipwa Tanzania ziko chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo na bondia yote akipata effect hatuwezi kwenda kupima private sector. Tunakuja serikali ambao hata mtu yeyote ukimwambia ni ambacho tunaitegemea ndio hospitali yetu kubwa ya taifa. Kwa hiyo tukija hapa sio kama hospitali zingine hazina vipimo, hapana, zina vipimo, lakini serikalini, na kwa sababu sisi tuko serikalini inabidi tuje kupima kuitukuza serikali yetu. Ni sawa. Asante sana.
Kwa jina naitwa George Silas Lukindo, katibu mkuu wa ngumi za kulipwa, katibu mkuu wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania. Tupo hapa leo Muhimbili kwa ajili ya kuja kupimwa ndugu yetu bondia Karim Mandonga kutokana na pambano lililofanyika Mwanza tarehe 29 mwezi wa 7. Sisi kanuni ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC, bondia yeyote atakayepigwa KO au TKO atalazimika kusimamishwa ili apate vipimo au atasimamishwa ili daktari wa kamisheni ya ngumi za kulipwa amwangalie bondia, je, kama amepata effect yoyote kipindi cha pambano lake, kwa sababu kutokana na ngumi zetu hizi za professional, na ngumi ni mchezo wetu ambao sio rafiki sana, ni mchezo ambao wa hatari. Kwa hiyo kanuni zetu zinatuelekeza kama kamisheni ya ngumi za kulipwa, bondia yeyote, sio Mandonga, yani bondia yeyote atakapopigwa KO au TKO anakuwa suspended. Lakini suspended hiyo maanake kama Karim Mandonga tumemsimamisha kwa sababu ili daktari ampime, je, amepata effect ndani internal, au kutokana na kuna kwenye ngumi kuna effect ambayo bondia anaweza akapata external, labda akachanika akapata cutting, lakini vile vile bondia huyo anaweza akawa amepata matatizo au madhara ndani ya mwili wake. Kwa Kwa hiyo sisi kama Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa, kutokana na kanuni zetu tunaangalia vile vile, na kwa sababu kazi yetu si ni kuwasimamia mabondia, kuwalinda pamoja na afya zao kutokana na mchezo wetu ulivyo. Kwa hiyo leo hii tupo hapa kwa sababu ya Mandonga ni bondia ambaye anafahamika, ni very famous, lakini tukifuata kanuni zetu Mandonga alipopigwa kule tarehe 29 mwezi wa 7 ilimtaka sasa tulimsimamisha ili daktari ili akapimwe MRI ili ahakikishe je amepata effect yote katika mwili wake. Kama ana effect katika mwili wake, manake ataruhusiwa Mandonga kucheza hata hilo pambano la Zanzibar anaruhusiwa kucheza. Lakini kama akakutwa Mandonga anakuwa na effect katika mwili wake, manake hataruhusiwa mpaka daktari atakaposema. Kama daktari amekutana na effect, daktari anaweza kusema bwana, basi kutokana na effect amepatikana nayo atasimamishwa mwezi mmoja, miezi mitatu, miezi sita. Lakini kama anakutwa ana effect yoyote, manake ataendelea kupigana kama kawaida michezo mingine.